Sana TV.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Kisa hiki kinatufundisha siri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake katika maisha ya dunia. Kimepokelewa na Imamu Ghazali katika kitabu chake Ihya Ulumuddin. Qala Ata al-Kharsani, amesema huyo Ata al-Kharsani katika wanazuoni, marra nabii min anbiya bisahil fa idha huwa birajul yastadi hitanan. Siku moja amepita nabii katika manabii katika ufuko wa bahari, anatembea katika ufuko wa bahari, akakuta mtu anavua samaki. Faqala bismillah wa alqa shabaka. Yule mtu akawa uvuaji wake wa samaki, kabla ya kutupa nyavu anasema bismillahir rahmanir rahim, yani anatawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama muumini anavyotawakal kwa Mwenyezi Mungu kuanza na jina la bismillah. Yule nabii akasema alhamdulillah, mashallah, atapata samaki wengi. Muda kidogo anavuta nyavu yake, falam yakhruj fiha shay'un, hakujatoka samaki hata mmoja. Yule nabii akashangaa, subhanallah, bismillahir rahmanir rahim fiha kulli shay, ina kila kitu, wa biyadihi kulli shay, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kila kitu. Vipi bismillah haijafanya kazi yote na hakujatoka samaki hata mmoja? Thumma marra bi akhir, kisha akaenda mbele kidogo akamkuta mtu mwingine naye pia anavua samaki, lakini uvuaji wa samaki neno analotumia tofauti na yule wa mwanzo mcha Mungu. Huyu anasema bismi shaitan, anatupa nyavu yake kwa jina la Iblis, anasema bismi shaitan, anatupa nyavu kwa kusema kwa jina la shaitan apate samaki wengi. Kukaa kidogo, yule nabii akasema huyu apate chochote huyu, naye huyu ndo kabisa. Kukaa kidogo wakatoka samaki, anaelezea yule nabii, fakharaja fiha min alhitan ma kana yataqa'as min kathratiha, yakatoka masamaki mpaka akayakinai na hata kubeba akashindwa kuyabeba kwa wingi wa samaki waliotoka. Sema la haula la, huyu bismillah hakutoa samaki hata mmoja, yule bismi shaitan masamaki yamejaa. Angalia mwanadamu eh? Na leo ndio tuko hivyo hivyo sisi. Utamwona mtu anafanya kufru wa billah, anaingia katika ushirikina wa billah na anafanikiwa. Ile yote ni kwa ajili ya istidraj. Allah anamvuta yule mtu na Iblisi anamtamanisha kusudi na wewe uingie ufanye kama anavyofanya, wayadhu billah. Kwa hiyo hii ndio hali ilivyo katika ulimwengu wa dunia. Utamwona mtu anafanya ushirikina anafanikiwa, na wewe unataka uige, kumbe hujui siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika watu hawa wawili. Yule bwana akamwambia ya Rabbi. Sasa akawa anaongea na Mola wake, nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma hadha, jambo gani hili? Waqad alimtu anna kulla shay biyadik, na ninajua mimi kila kitu katika mikono yako. Huyu anatawakal kwako, bismillah, humpi kitu. Huyu bismi shaitan unamvulia masamaki yamejaa hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akaongea na malaika wake akawaambia, mfungulieni hijabu sasa, mfungulieni pazia aone. Ikshuful liabdi an manzilatihima, muonesheni huyu mja wangu daraja za hao watu wawili, wavuvi wawili hao, daraja nilomwandalia huyu mcha Mungu anaosema bismillah, na daraja nilomwandalia huyu ibilisi anaotawakal kwa sheitani. Falamma raa ma a'adda Allah lihadha min alkarama walidhaka min alhawan qala raditu ya Rabbi. Yule nabii alivyoona Mwenyezi Mungu alivyomwandalia huyu mcha Mungu pepo na vilivyomo na ikrami ya hali ya juu atakayompa na radhi zake siku ya Kiyama, na huyu alioandaliwa adhabu na moto wa nari jahannam, na hawan na udhalili siku ya Kiyama. Yule nabii akaambia, Rabbi, nimeridhika, tosha. Hii ndio siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja. Usione Allah amekubana, usione Allah anakupa dhiki. Kama atafungua pazia na kukuonesha yale yaliyokupa mbadala ya shida unayopata duniani na raha utakopata akhera, utaambia Rabbi, naomba hii shida uiongeze, na hiki kipande cha mkate unachonipa kila siku mara moja kipunguze tena, nipe kidogo zaidi, kusudi upate mema zaidi ya kesho akhera. Kwa hiyo usimwone mtu ananeemeka ukaona labda ana maisha mazuri, pengine hana radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na usimwone mtu anapata shida na tabu, pengine Allah amemridhia na anampa badala kesho akhera. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, na ujue kuwa kesho akhera ni bora kwako kuliko hapa duniani. Lakini taban wa khuliqa al-insanu ajula, mwanadamu ameumbwa na haraka tu, anataka kila kitu apate haraka, kila kitu apate haraka, hana sabr, hana subra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutawakal kwa Mola na kufawidh al-umur na kumwachia Allah majambo yote katika mikono yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.